Koko kiko kiko koko kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko. Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko. Sheria najua yeye kiko kiko koko kiko. Oh kiko kiko koko kiko.
Wanaonijua wangekuona ulivyonipokea wangekuhurumia sana wewe. Nishakudhuru, nimekudhuru, nimekupiga sumu ya koboko. Wewe.
Ankoli. Ankoli vipi leo mbona wa moto? Una furaha aina gani?
Anko, unajua unapomstua mtu angalia yupo katika section gani.
Eh.
Anko, unaweza ukanipa pressure anko.
Tatizo una furaha sana anko, hatufichani.
Anko, leo nina good happy.
Ndio.
Wanakuambia aka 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 a a a a aka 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 kaka ka.
Wacha. Eh.
Inaitwa silent killer.
Ah, kweli anko. Game mpya hiyo.
Sikusu bwana mdogo.
Bwana mdogo gani huyo?
Kikokoko.
Ah, yule jamaa.
Yeye si alifanya kaingia katika mji wangu, ametawala mji wangu. Sasa nimemtengenezea good plan.
Plani gani hiyo anko ushiriki?
Kuna vijana nimewatuma. Nimewatuma vijana wakamkamate, alafu wakishampata wapige wanavyotaka.
Du, anko utakuwa umekosea. Sawa kimpiga kesho si atakupa mzima hivyo hivyo.
Ninachokifanya, anapigwa, anarudi kwenye mji wangu, anapigwa tena, anarudi anapigwa tena, anarudi anapigwa tena. Yaani nataka mpaka hii Bagamoyo aione ya uchungu hapa.
Asa anko sheria si itachukua mkondo wake hapo.
Kwa lilolifanya, acha sheria ichukue mkondo wake. Nataka hata kiangalia kwenye TV akisikia tu neno Bagamoyo ageuze TV hivi.
Ah bwana wewe.
Yeah, hiyo ndio good plan yangu. Kwa hiyo anko, hapa niko happy. Yaani niko ka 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 wa moto kabisa, ka ka wa moto, po po anko wa moto, ka ka anko wa moto, ka ka.
Wa moto kabisa hapa yani. Ah.
Sasa hizi.
Moja ndio tumekuishi.
Wameenda.
Nipe milioni 10 zangu.
Eh?
Milioni 10 zangu wewe hujanisikia?
Wewe mbona unaiomba milioni 10 kiwepesi sana? Mbona unafanya maisha yawe rahisi sana? Yaani jinsi unavyosema hiyo milioni 10 ni kama wale watu wa Zimbabwe wanaenda magengeni kununua fungu la mchicha kwa shilingi milioni 40.
Kwa unamaanisha nini?
Sasa nikupe wewe unavyoniona wewe na utumia taki. Wewe unavyoniona hapa ninaweza nikawa na milioni 10. Hivi nilivyo inakaa wapi?
Wewe kaka, hivi una akili?
Mimi nina akili ndio, na ndio maana ninakuwini kila siku. Wewe ushangai kila siku katika bato letu mimi ninakushinda, wewe ushangai. Ushangai nakushinda. Mimi sina milioni 10 wewe. Alafu labda nikwambie kitu kimoja ambacho hujakijua kuhusu mimi. Usiamini kila neno linalotoka katika kinywa changu. Mimi ni mtu na mipango yangu. Sijui unanielewa vizuri? Mimi ni mtu ambaye natumia akili na kila ninachokifanya ni kwa faida yangu, sifanyi jambo eti kwa ajili ya faida ya mtu mwingine. Hiyo ndio sifa ya Kiko Koko. Na ninachokifanya mimi ni kama kulipiza. Mimi wanawake wote nawaona wale wale tu, kama Delila tu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Samsoni katendwa. Samsoni katendwa na hajapata mtu wa kumlipizia. Delila akamlagai Samsoni, kamkata nywele, kammaliza nguvu zote za kiume. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kama namlipizia Samsoni. Kwa sababu Samsoni hakuwa na ndugu wa kumlipizia, kwa hiyo mimi ni kama ndugu wa Samsoni nalipiza. Na ulipizaji wangu mimi ni kwa wanawake wote ninaokutana nao nawatenda.
Sasa.
Ndo mimi sasa.
Haina shida.
Haina shida, haina kwele, haina koroma. Vile vile.
Wewe si mjanja?
Mimi afu mimi sio mjanja kidogo wewe. Mimi mjanja kabisa.
Sasa.
Ndo hivyo.
Kiko koko kiko kiko koko kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko. Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko. Sheria najua yeye kiko kiko koko kiko. Oh kiko kiko koko kiko. Anapenda kutopanga